Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa majina naitwa Mhandisi Musa Madirisha Kaswahili na mwakilisha meneja wa Tanroads mkoa wa Morogoro. Tuko katika eneo la mizani wa Mikumi katika barabara hii kuu ya Morogoro kuelekea Iringa, Tanzam Highway. Eneo hili awali lilikuwa na mzani mmoja ambao ulikuwa unapima magari yote kwa uelekeo wa Morogoro na uelekeo wa Iringa. Lakini serikali imetenga fedha ili kuboresha eneo hili kwa kuongeza mzani upande wa uelekeo wa Iringa. Baada ya kuona eneo hili lilikuwa na msongamano mkubwa wakati wa kupima, kwa hiyo serikali imetenga fedha katika mwaka wa fedha huu kwa ajili ya kuboresha na kuongeza huo mzani. Awali tulikuwa tunapima magari yote lazima yaingie katika mzani yapimwe, lakini maboresho haya yataweka wimu ambayo inachuja magari ambayo yana uzito wa wastani, sio lazima yaingie mzani. Kwa hiyo yatapitiliza moja kwa moja bila kupimwa, na yale ambayo yataonyeshwa kwenda kuhakiki uzito kwa maana ya kupima yataingia mzani. Lakini pia katika eneo la mzani mpya ambao tunaongezea, na wenyewe utawekewa wimu ambayo itakuwa inachuja magari ambayo yana uzito wa wastani, hayataingia mzani. Yale ambayo yanatakiwa kuingia yatapimwa. Upanuzi huu au maboresho haya yataondoa msongamano ambao ulikuwepo awali, kwa kuwa magari mengi yalikuwa yakisongamana hapa yanapima kwenye huo mzani mmoja, lakini pia hapakuwa na wimu. Kwa hiyo tunapoweka wimu, maanake magari ambayo hayahitajiki kupima yataenda moja kwa moja, lakini tumeongeza mzani ambao utapima upande wa pili. Mradi huu wa maboresho ya mzani wa awali pamoja na kujenga mzani mpya, jumla una takribani shilingi za Kitanzania bilioni 1.9. Lakini gharama hizi zinajumuisha na maboresho mengine ambayo yatafanyika katika mzani wa Mikese ambao upo kabla ya kufika Morogoro ukitokea Dar es Salaam. Nao unaongezewa wimu upande wa uelekeo wa Dar es Salaam pamoja na mzani ambao utaweza kupima magari kwa mitaimbo yote kwa pamoja, tofauti na sasa ambao upo unapima mtaimbo mmoja mmoja. Kwa hiyo tunaamini maboresho hayo yataenda kupunguza kabisa au kuondoa kero ya msongamano wa malori katika eneo la Mikese. Kwa hiyo kwa ujumla mradi wote kwa maboresho ya Mikumi na Mikese mpaka kufikia Septemba 30 mradi wote utakuwa umekamilika na shughuli za upimaji zitakuwa zinaendelea kama kawaida. Tunapenda sisi kama wakala wa barabara mkoa wa Morogoro kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ameweza kutenga fedha na kuleta kwa ajili ya matengenezo haya ambayo tunaamini kabisa baada ya kukamilika tutakuwa tumelinda barabara zetu ambazo tumezitengeneza kwa gharama kubwa. Mojawapo ni barabara hii mpya ambayo ndo inaendelea kujengwa ya Kidatu Ifakara. Magari yake yote yatapimwa hapa kabla hayajapita katika barabara hiyo, na hivyo tutaweza kuilinda barabara iweze kudumu na kuendelea kuhudumia wananchi kama ilivyokusudiwa.